Nadhani tarehe 5 huenda nikarudi ulingoni. Yes.
Hebu turudi nyuma kidogo kwenye pambano lako la mwisho dhidi ya Katompa. Pambano lile ulipoteza, haikuwa bahati kwako, lakini hebu tukumbushe kipi kiliweza kupitisha zaidi, kipi kilikuumiza baada ya kupoteza pambano lile?
Ile kitu kikubwa ambacho kilichonikosti mpaka kupoteza ile pambano, unajua nilitoka kwenye event kubwa sana, ambapo event ilikuwa ina mambo mengi, ina vurugu nyingi, nilitumia energy nyingi sana katika ile event ambapo mwili wenyewe ukawa ushachemka tayari, yani shachoka. Kwa hiyo ikafika sehemu mwili wote ukakataa, na ndio maana hata ule mguu mmoja wa kulia pale ulikuwa unapata ganzi kabisa, yaani unachoka, yani nimechoka. Kwa hiyo ilitakiwa kwamba ningetumia hekima tu, ile pambano lilikuwa sio muda mwafaka kwa mimi kucheza kwa siku ile. Kwa hiyo ila namshukuru Mwenyezi Mungu bado niko salama, nitarudi, tutacheza tena, tutapigana tena.
Kuna namna yoyote ulifikiria labda kustaafu baada ya pambano lile?
Kustaafu hapana, sijafikiria kustaafu. Japokuwa watu walivumisha, kuna baadhi ya magazeti na media nini walisema Dulla kaacha boxing. Hapana, sijaacha boxing bado. Bado target yangu bado ipo kubwa na nitarudi tena ulingoni na nitarudi kwa staili nyingine.